Leo nawakaribisha siku nyingine muangalie juhudi nyingine kubwa zinazofanywa na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Nchi yetu inayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa sababu tunaamini hiyo ndio njia muhimu katika safari yetu ya kujenga uchumi imara. Kwa hiyo tunaimarisha miundombinu ya reli, tunaimarisha barabara, tunajenga viwanja vya ndege, tunajenga meli, tunajenga magati, yani zile bandari zetu hizi. Mnafahamu kuna miradi mbalimbali inayoendelea kwenye bahari, kwenye maziwa yetu. Tunaanza kujenga mpaka kwenye mito, tunaweka vivuko, lakini ujenzi wa barabara za lami zinaendelea nchi nzima, maeneo mbalimbali. Siku nyingine tutawaleta viongozi wanaoongoza taasisi hizo waje wawaeleze tunafanya nini kwenye barabara, tunafanya nini kwenye viwanja vya ndege ambavyo vinaendelea kujengwa, tunafanya nini kwenye bandari zetu, kwenye ujenzi wa meli. Manake tunataka usafiri wa majini, ardhini na angani. Sasa leo tutazungumza ardhini kwenye kipengele cha reli. Sawa sawa jamani? Mnafahamu tangu kabla ya uhuru nchi yetu kwa kipindi kirefu haikufanya maendeleo kwenye ujenzi wa miundombinu ya reli. Lakini sasa hivi kazi kubwa inafanyika. Na ninayo furaha leo kumleta kwenu ndugu Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika letu la reli TRC. Aje atueleze nini kinafanyika katika kuhakikisha miundombinu yetu ya reli inakuwa imara, inajengwa vizuri. Na kwa kweli kabla hata hajazungumza nimpongeze sana ndugu Kadogosa. Kwa kweli kazi anayoifanya ni kubwa sana. Kusimamia miundombinu hii ijengwe vile ambavyo sisi kama nchi tunataka sio kazi, sio jambo rahisi sana. Najua hawezi kusema, lakini tulishafanya majaribio huko nyuma tukashindwa. Kwa hiyo wakati mwingine ukipata mtu anaweza kusimamia jambo vizuri, ni vizuri kumtia moyo na kumpongeza. Ndugu Kadogosa, mimi kabla hujazungumza nataka nikupongeze kwa dhati. Serikali inatambua mchango mkubwa ambao unaufanya, na hawa waandishi wa habari wa Dodoma najua wana hamu kubwa sana. Reli inapita hapa, reli ya kati ile ya zamani ile ya mwaka 50, sijui utataja miaka mwenyewe hapa, imepita hapa, na reli mpya inapita hapa. Kwa hiyo bila shaka wana hamu kubwa sana ya kujua nini kinaendelea kwenye ujenzi wa SGR. Karibu sana.
Habari zenu jamani. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana ndugu yangu Msigwa kwa innovation hii, kwa sababu inakuwaga rahisi sana, inakuwaga ni sio rahisi, inakuwaga ni nzuri sana mkisikia kwa walenga wenyewe wanaofanya shughuli. Na najua kwamba kuna wenzangu wameshakuja hapa wakazungumza. Kwa leo nilikuwa ni zamu yetu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa hii innovative idea, na ni muhimu kwa sababu serikali inafanya mambo mengi. Ni wanahabari tu pekee ndio wanaweza kuwahabarisha Watanzania kwamba kinachoendelea. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Masanja Kungu Kadogosa, ni mkurugenzi mtendaji au mkurugenzi mkuu, Director General wa Shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo ningependa nianze, mkurugenzi, ningependa nianze sana presentation. Twende sehemu ya pili. Tunatoa sana sana utangulizi wa vitu ambavyo tunavifanya ambao nafikiri sio muhimu sana. Hapa ni tunasema kuna dira, kuna vision, dhima, lengo, dira. Kwa taasisi yote lazima iwe na vitu hivyo vya kuonyesha kwamba sisi kama taasisi tunaenda wapi. Lakini hapa tunazungumzia kuhusu historia. TRC imepitia kidogo kwenye msukosuko. Kabla hapo tulikuwa na East African Railway. East African Railway ambao tulikuwa tuna shirika la reli moja kwa maana ya Kenya, Uganda na sisi. Lakini 70, nafikiri 1977, 78, kwa hiyo mnajua kwamba East Africa ilivunjika. Kwa hiyo ikabidi sasa tuwe na taasisi ya kwetu uanzishaji. Na mkurugenzi wakati huo, mkurugenzi wa kwanza alikuwa Mheshimiwa Janguo. Mwenyekiti wa bodi wakati huo alikuwa marehemu Na katibu wa bodi wakati huo alikuwa Mama Anna Makinda, na hao wote wakaja kuwa maspika. Sasa hii ni historia ni nzuri sana kwa maana kwamba mpaka kuanzia hapa, lakini mpaka hapa ikawa ikaorozeshwa kubinafsishwa, lakini baadaye tulipofanya kubinafsisha wakachukua hao Wahindi. Tulitegemea kwamba baada ya kupata private sector mambo yangebadilika sana, lakini bahati mbaya haikuwa hivyo na hali ikawa ni ngumu zaidi. Lakini kwa hapa maana tulikuwa na kampuni mbili kutoka hapa TRC iligawanyika sehemu mbili. Tulikuwa na LAHACO na tulikuwa na TRL. Baada ya hapo mwaka 2017 serikali ikaamua kuziunganisha tena. Kwa hiyo sasa tuna TRC. Sasa kuna TRC ya zamani na kuna TRC mpya. Tuendelee. Tunazungumzia kuhusu kazi zetu. Nafikiri sidhani kama ni kitu ambacho mnajua kwamba sisi tunachukua abiria, tunasafirisha abiria, mizigo, lakini vile tunasimamia ujenzi wa miundombinu, na najua pengine mmejitayarisha zaidi kusikiliza mambo ya ujenzi. Tuendelee. Tuna idara, kurugenzi zetu hizo ziko 6, lakini kuna vitengo na kuna kanda. Kwa kuna 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kama 9, afu na kwa ni muundo wetu. Tuendelee. Kwa hapa ni tunasema katika utekelezaji wetu wa kimajukumu ambao tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali kama nilivyozungumza. Kuna swala kwamba ya kusafirisha, lakini kuna mambo ya ujenzi wa miundombinu ambao nitaelezea kwa undani zaidi. Lakini vile vile kuna swala la kukarabati njia. Kwa watu wa Arusha hapa mnajua kwamba kuna wakati reli ilikuwa imepotea kule kwa miaka 30, si ndio? Tukarudisha. Kwa ni sehemu yetu ya ukarabati wa njia. Tuendelee. Lakini vile vile kuna ukarabati vitendea kazi kwa maana ya rolling stock. Hapo tunazungumzia miradi ambayo tunafanya. Kuna miradi kwa maana ya ukarabati wa kawaida ambao tunafanya kwa ndani. Kuna TRIP. TRIP ilikuwa ni project ambayo ilikuwa imetolewa fedha na World Bank. Kwa hiyo tulifanya ukarabati kuanzia Dar es Salaam mpaka Tabora ambao umemalizika kwa maana ya sehemu hiyo. Lakini vile kuna ujenzi kwa muda mrefu sasa, tuna ujenzi wa standard gauge. Naomba tuende haraka haraka kwa sababu najua kuna sehemu ambazo mngetaka zaidi kusikiliza. Sasa ujenzi wa standard gauge uko katika tuna kanda mbili, unasema corridor. Ukanda wa kati Central Corridor, ukanda wa kaskazini North Corridor ambao tunatokea sasa Tanga all the way mpaka Arusha, then Musoma. Alafu kuna ukanda wa kusini, reli yetu ya huku kutoka Mtwara inaenda Liganga Mchuchuma, kuna spurs ya kuja Lake Nyasa ambao hii inahudumia watu wa Malawi. Huo ni ujenzi. Na kwa sababu ujenzi wa reli unahitaji pesa nyingi, tulifikiri kwamba namna nzuri ya kuapproach ujenzi huu au namna nzuri ya kuona kwamba tunaendaje, tulianza na phases. Phases kwa maana ya vipande ni lots, awamu. Kwa hiyo tulikuwa na awamu ya kwanza, kuna awamu ya pili. Sasa awamu ya kwanza inaanzia Dar es Salaam kwenda Mwanza. Na mle ndani ya awamu ya kwanza kuna vipande vitano. Kwa kuna kipande cha kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, alafu na kipande cha kutoka Morogoro Makutupora, alafu kuna kutoka Makutupora kwenda Tabora, alafu Tabora Isaka, alafu Isaka Mwanza. Tutaona sehemu ambazo kwa nini sehemu ambazo tumefikia kiwango, huko mbele tunaona tumefikia kiwango gani. Sasa kwa nini tunaenda Mwanza? Mwanza ni kwa sababu ya soko la, ukiacha kwamba kwa maana ya kwamba kuhudumia ndani, kwa maana ya kanda ya ziwa, Lakini kuna soko kubwa sana la Uganda. Uganda, Kampala peke yake mizigo inayoenda pale ni zaidi ya tani milioni 7. Lakini sisi kama taifa tunapata chini ya 2%. Nafikiri kwenye 1%. Sasa inawezekana ilikuwa imeshapanda kidogo kwenye 2%. Sasa hiyo sio nzuri sana. Na nafikiri sio nafikiri tatizo moja hapo kubwa ni kutokuwa na miundombinu ya uhakika. Kwamba watu wakipitishia kwenye bandari yetu hapa wana uhakika wa kusafirisha mzigo kwa bei nafuu. Kwa sababu sio kusafirisha tu, lakini bei vile vile. Kwa unakuta container la kutoka China kuja Dar es Salaam inakuwa ni cheaper kuliko kuchukua container ile kulipeleka Uganda. Na distance unavyo ni. Kwa hiyo hapa tunalenga zaidi kwa wenzetu Waganda, kwa maana kwamba tutachukua hapa mzigo tutaleta Mwanza. Hapa tumejipanga kuwa na dry port kubwa. Kwa Waganda hawahitaji tena kutoka huku Kampala wakaja mpaka Dar es Salaam. Watavuka tu Lake Victoria ambao kama ni masaa 16 wanakutana mizigo yao hapa. Sasa hiyo ni maana yake ni biashara. Ndio maana ya kufungua nchi. Unafikiri mheshimiwa amekuwa akizungumzia sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kufungua nchi. Kwa lazima tujiposition kama nchi kibiashara. Tusipofikiria hivyo kibiashara, wengine wanafikiria hivyo. Ndio maana unakuta kwamba bandari yetu ushindani unakuwa sio mzuri sana. Sasa hivi vitu tunavyofanya tunafanya pamoja na watu wa bandari. Bahati nzuri mimi ni mkurugenzi vile vile kwenye bodi ya bandari. Kwa mpango ambao bandari wanapanga vile vile nakuwa najua, lakini vile vile na sisi tunachokuwa tunapanga huku na wao wanakuwa wanajua. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kwanza wa kufanya biashara. Sasa kuna reli nyingine ya kutoka fezi ya pili Tabora mpaka Kigoma ambao nafikiri tuko kwenye manunuzi, nishazungumza mara nyingi. Sio hayo mengine yanayozungumzwa kule. Tuko kwenye manunuzi. Kwa tunatoka Tabora kuja Kigoma. Kwa nini Tabora Kigoma? Tumetarget mambo, tunatarget biashara. Tunataka kufika Kongo kwa sababu hapa mzigo mkubwa uko hapa. Sasa tukishafika Kigoma tunaweza tukakupitia Lake Tanganyika tukaenda Kalemie. Kalemie iko somewhere hapa chini hapa. Kalemie ya upande wa Kigoma. Amini upande wa DRC. Kwa ukifika Kalemie hiyo njia inaweza kukuchukua mpaka kuna reli sasa. Kuna reli yao wa Kongo wanayo ya kwenda mpaka Lubumbashi. Lengo ni kwamba tunachukua mzigo kutoka hapa unakuja kwa reli mpaka hapa, tunapita kwa maji, tunaweka kwenye treni, tunaenda Lubumbashi. Haya mambo ni makubwa sana kwa sababu ndio maana ya kufungua nchi. Kufungua nchi maana yake watu wafanye biashara. Kwa hiyo tukishaunganisha na reli maana yake mzigo tena, namna combination hii inakupa usafirishaji wa bei ya chini. Kwa mnaweza mkashindana kiurahisi. Na sasa hivi tulikuwa tumefanya kitu kimoja ambacho ilikuwa ni maagizo ya serikali. Tulienda upande wa Kongo, tukaweza kutembea kutoka Lubumbashi mpaka Kalemie kujua reli yao uzuri. Halafu tuone namna ya kushirikiana na reli ya kule na kuimarisha hiyo reli. Kwa hiyo hapa tumezungumza, lakini kuna unaweza ukapita kwenye ziwa hapa ukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Uvira juu. Ukifika Uvira, Uvira ni port ndani ya Lake Tanganyika. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwenda Bukavu, ni kama kilomita 100. Bukavu ina population kubwa sana na kuna biashara kubwa, kuna madini pale. Lakini vile vile kutoka Bukavu kwenda Goma kumpakana na Rwanda kule ni kama kilomita zingine 100. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna ambavyo reli tunavyojenga sio kwamba tunajenga tu. Tunajenga tukiwa na kitu behind kwamba tunataka tuachieve nini ndani ya miaka 5, 10 inayokuja, nchi yetu ionekane vipi. Kwa maana nyingine, kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza, lengo kubwa ya kutengeneza hivi ni kwamba tunataka Mheshimiwa Rais anataka kuiposition nchi kuwa hub. Sasa hub maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu wanapotaka kwenda wanachukua bidhaa kutoka nje ya nchi wanapitishia kwetu.
Wakishapitisha kwetu, maana yake ni biashara kwa bandari yetu, lakini vile vile watu watakuwa wanafanya transaction. Ndio hivyo unavyofanya nchi inakuwa nini? Lakini vile vile unajua, kwa mfano hub maana yake tunazungumzia TPA, tunazungumzia TRC, tunazungumzia Marine Service, unazungumzia ATCL, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara inabidi waje na ndege. Hizo zote lazima kuna synergy ya kuifanya kuwa nchi hub. Na reli kama mkurugenzi alivyozungumza Msigwa, reli ukiacha maji ndio usafiri ulio rahisi zaidi kuliko usafiri wowote. Lakini vile ndio usafiri ambao unawekeza mapesa mengi sana. Tunazungumzia kwa mfano ile phase ya kwanza kutoka Dar es Salaam ambayo sasa hivi inajengwa sasa yote, kuna wakandarasi. Kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza ni mpaka sasa hivi tuna 7.2 billion. Hiyo ni sawa na trilioni 16.6. Hiyo ni pamoja na kodi. Trilioni 16.6. Unajua kwa mfano ukitaka kujenga, tungekuwa tunajenga barabara ni kilomita ngapi? Gawanya kwa bilioni 1 average. Kwa unazungumzia zaidi ya kilomita 16,000. Tangia tupate uhuru mpaka sasa hivi nafikiri tuna barabara ambazo zenye urefu ambazo ziko zina lami, nafikiri tuko takriban 11,000 au 12,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna serikali inavyoangalia. Sasa mtu mwingine anaweza kaangalia kirahisi tu, kwa nini tunawekeza pesa nyingi kwenye reli? Kwa sababu ukinapo, kama nilivyosema, kwanza ni usafiri rahisi, lakini vile vile barabara zetu hazidumu. Kwamba unaweza kujenga barabara nyingi, lakini kama hazina namna ya kuzisupport hazitadumu. Barabara itakuwa ende miaka 25, lakini unakuta barabara za miaka 4 3 vimeshaharibika. Maana yake hata ule ujenzi wenyewe mnaporudia rudia unaweza ukajikuta. Kwa hiyo reli ina umuhimu mkubwa sana. Na katika logistic, sasa nazungumzia, acha kuna transport na logistic, kuna tofauti hapo. Usafirishaji sasa kwa Kiswahili hapo tunataka tunatafuta translation. Logistic ni transport. Brother Msigwa hapa inabidi tusaidie. Transport kuna uchukuzi, transport. Usafirishaji ni logistics. Yeah. Logistic maana yake ni end to end. Kwa unazungumza kuna warehouse, kuna dry port mle ndani, kuna systems kwamba watu wanapotuma mizigo yao kutoka, kwa mfano sisi tunasema hapo, nimewaambia tu kwamba tutakuwa na dry port Fela, lakini malengo yetu sasa tunataka tupeleke dry port Port Bell. Port Bell kule Uganda kwenyewe. Tupeleke dry port Jinja. Maana yake mfanyabiashara mzigo wako unapotoka kutoka China, yeye hahitaji, anakuwa Kampala. Lakini anaweza akautrace kwenye system akaona kabisa mzigo wangu sasa hivi umefika Dar es Salaam, ndani ya siku 3 utakuwa Mwanza, ndani ya siku moja utakuwa Kampala. Hiyo unapunguza gharama za nini? Za logistic kwa ujumla. Lakini vile vile unawafanya watu wale wafanyabiashara waje kutumia bandari zenu. Kwa hiyo hiyo ndio maana kubwa. Sasa hapa tumeweka kuna kilomita, nafikiri sidhani kama kuna umuhimu sana kutaja. Nimezungumza sehemu ya pili, awamu ya pili ni Tabora Kigoma, Uvinza Msongati ambao tayari tumesha na yenyewe iko kwenye manunuzi. Uvinza Msongati, ile reli ya kwenda Kigoma pale katikati, watu wa Kigoma najua kuna Uvinza, kuna sehemu inaitwa Uvinza, ni mji mkubwa tu, center kubwa. Pale ndio tuna chance kwenda Msongati. Kwa nini Msongati? Hapa kuna machimbo makubwa sana ya nickel. Actually katika machimbo 10 makubwa duniani hii ni mojawapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba huu mzigo na haya kutokana na research ambazo feasibility study iliyofanyika yatakuwepo kwa almost kwa zaidi ya miaka 100. Kwa maana yake tunapo link hapo reli yetu kwa miaka 100 inayokuja, hata tungesema miaka 50, tutakuwa na mzigo sio wa kuuza huko pale. Hata ili tunaposema kutoka Kalemie pale, tulikuwa na wafanyabiashara wa Kongo kama siku mbili zilizopita. Tunaunganisha na sehemu moja inaitwa Manono. Manono ndio sehemu ambao wana machimbo makubwa sana ya lithium. Sasa madini yale ya lithium yanaitwa kwa Kiswahili lithium hivyo hivyo.
Ndio yanayoleta mageuzi ya nini, magari ya umeme ya kutengeneza betri. Na tunakoenda kule ndio hiyo future tunayozungumza kwa magari tunakokwenda yatakuwa yanatumia nini? Umeme. Kwa hiyo kuna charge zile betri, gari inatumia. Sasa pale machimbo yale yana lifeline kati ya miaka 50 mpaka 100. Na mzigo wako tutaanzia kama tani milioni 4, lakini utaenda mpaka milioni 10. Kwa maana ya kwamba kuna wanahitaji chemicals za kupeleka kule, lakini vile vile kuna madini ya kutoa pale kuyapeleka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa nini nazungumzia mizigo? Mjasikia sasa passenger train. Train yetu is good kama utakuwa na passenger. Watu watatoka Dar es Salaam watafika kwa masaa 3, na inavyoonekana inawezekana kawa chini ya masaa 3. Kwa simulation tulizozifanya, kwa mfano kutoka Dar es Salaam tulifikiria mwanzo kwamba itakuwa dakika 90. Lakini tulipofanya simulation kwa Kiswahili simulation majaribio, lakini majaribio kwenye inakuwa kama train inakimbia. Tumepata dakika 84 tu. Inapungua. Na tukiwa na treni ya kutoka Dar es Salaam ikasimama Morogoro, ikasimama Kilosa, ikasimama hapa, maana yake muda unaweza kushuka zaidi. Yaani tuko na express train. Hata kuwa na train ya inasimama kila mahali, tutakuwa na hiyo ya kusimama kila mahali, lakini tutakuwa na train vile vile express. Kwa mtu kisha panda inasimama Morogoro, Morogoro, Dodoma. Ili inaweza kutumia muda mfupi zaidi. Sasa sizungumzii passenger kwa sababu train ni mizigo. Passenger ni service. Kwa hiyo it's as good as tuko excited kupanda train ya umeme, lakini basically sisi mawazo yetu mengi, sehemu kubwa ya mawazo yetu tuna focus zaidi kwenye mizigo. Vipande vingine vitakuja baadaye, lakini tulichofanya ni kwamba ni mapping ndani ya, kwa mfano kuna kipande cha kutoka Isaka Kaliua Mpanda Kalema, hizi ni alternative routes. Lakini kuna kipande cha kutoka Isaka Rusumo Kigali, na zenyewe zitakuja baadaye, lakini bahati nzuri tulishafanya study zote hizi. Endelee. Yeah, sasa hapa ni development ya ujenzi tu, kwamba urefu wa njia tunazojenga hizo hapo, kwa maana ya kipande cha kwanza kilomita 300 za kupishania, lakini station ambazo tutakuwa nazo nafikiri baadaye tutaweza kuonyesha baadhi ya station. Tutakuwa na karakana Kwala, tutakuwa na karakana kubwa sana Ihumwa hapa Dodoma, pale patabadilika sana. Tutakuwa na vivyo na dry port pale wenzetu wa port watakapokuja. Tabora tutakuwa na karakana na feri vile vile. Lakini development mpaka sasa tumeshaambia tuko asilimia 97 kwa maana ya kipande cha kwanza, asilimia hii by mwishoni mwa mwezi wa 6. Hapa tunaendelea na kazi ya usanifu, mobilization. Mkandarasi yuko sasa hivi kutoka, kwa maana ya kutoka Makutupora mpaka Tabora. Hata hapa vile vile tulisha sign, lakini mkandarasi, kwa sababu mkandarasi ni yule yule ameshaingia tayari kufanya mambo ya geotechnical investigation, kwa maana vitu vingine vya awali. Kwa maana Isaka Mwanza tuko asilimia 8 hii by June, lakini najua sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 9, tunaelekea asilimia 10. Okay. Sasa hizi ni standard tu, inawezekana kwa sababu tunafanyia Dodoma, inabidi tuweke vitu vyote. Kwa sababu inawezekana wengine ndio mara ya kwanza kuona. Hizi ni standard za kiujenzi. Tunatumia Alema standard, hii ni American standard. SGR, kuna watu wanajiuliza tofauti ya reli ya zamani na ya sasa hivi ni nini? Hii ni standard gauge. Standard gauge maana yake upana wa mita zile. Kuna mita moja, mita gauge, mita gauge. Standard gauge inakuwa na upana wa mita 1.435. Kwa inakuwa ni pana. Hiyo ndio tofauti kubwa. Labda kinachotofauti kingine ni technology. Technology ya reli iko kwenye signaling and telecommunication. Ile mingine inakuwa ni machuma tu. Tutatumia umeme. Kwa nini umeme? Najua swali lingine nitaulizwa hapo, umeme utatoka wapi? Ndio umeme huu tunaojua itakuwaje? Sasa tuta address kwenye swali. Lakini maana ya umeme ni kwamba treni yetu inakuwa ni cheaper mara tatu zaidi ya kutumia diesel.
Kwa hata zile cost zetu, running cost zetu zitakuwa ni sio kubwa. Na hiyo ni kitu kizuri kwa sababu unapokuwa unazungumzia operating cost, uzungumzii baada ya kumaliza kujenga, unaanzia kwenye kudesign. Unapo design ita determine cost za operation. Hata kwenye nyumba yako, si ndivyo? Utatumia umeme kiasi gani, namna utakavyoweza kujenga nyumba yako, ventilation ita determine utatumia umeme kiasi gani. Kwa hiyo kuanzia mwanzo tutasema utatumia umeme speed 160 kwa abiria, 120 kwa mzigo. Jambo ambalo labda naweza nikawaambia tu ni kwamba treni yetu inaweza kaenda mpaka 250. Kwa tuna provision speed kwamba wenzetu huko watakao kuja huko miaka inayokuja wakasema kwamba nataka sasa speed iongezeke zaidi, kilomita 250 maana yake kwa kwenda Mwanza utachukua kilomita siku ngapi? I mean masaa mangapi? 5 maximum. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza 5. Na kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, Dodoma Dar es Salaam itakuwa masaa hadi mawili au saa 1.5. Yeah. Lakini hiyo ni wanasema kuangalia kwa mbele. Tumewachia hiyo provision wenzetu kwamba wakishakuja wanasema hii train sasa tunataka iende kwa mwendo mkali, wanaweza kufanya hiyo kitu kwa gharama ndogo sana. Hawatahitaji hata kuacquire eneo. Tumefanya hizo provision zote na tutawaandikia. Si ofisi hizi jamani. Leo upo, kesho upo, si ndio? Na unaweza usiwepo kabisa, yani haupo kabisa duniani. Achana ya kwamba haupo tu, haupo duniani kabisa. Kwa hiyo maengineer wetu nafikiri watafanya hiyo kazi ya kuacha hizo kumbukumbu ziwepo. Mfumo wa uendeshaji kama tunasema tutatumia ERTMS. Hii ni system ambayo ni ya kisasa. Yaani ukienda sehemu zozote zile duniani, uende Marekani, uende sijui UK, wanatumia hii system. Maana yake nini? Katika kuendeshaji. Maana yake treni kwanza wataweza kuziona njia nzima. Lakini pili, tumeshazoea treni ya zamani ni kwamba ikishatoka treni moja mpaka ipite station inayofuatia ndio unaachia treni nyingine huko. Hii system inaturuhusu kuachia treni zote, tukawa na treni hata 4 katikati. Lakini vile inaweza ka program kwamba treni moja ikiwa na distance ya kilomita labda kilomita 5 inakuwa hivyo. Inakuwa block trains, blocks hivyo. Kwa haiwezi, driver hawezi kuongeza zaidi hapo. Akiongeza zaidi ya kilomita 5 inajipunguza yenyewe. Kwa hiyo hicho kitu kizuri sana kwa maana ya kwamba efficiency ya operation itakuwa kubwa, lakini vile vile control akiwa Dar es Salaam anaweza akastop train ikiwa hapa Mwanza, akiwa hapa Dodoma au ikiwa Mwanza au ikiwa Tabora. Kwa hiyo hatumwachii driver tu aendeshe, kutakuwa na driver mwingine kwenye control tower anaendesha hiyo train. Na anaweza kama nilivyosema, anaweza wakashauriana, anaweza akamuonya, anaweza akaisimamisha treni. Na hii ni kwa ajili ya safety. Mnakumbuka tu kuna ajali moja ilitokea Zuzu, Ni watu wa Tabora, ambao ni watu wa Dodoma, ambao tulipoteza maisha ya watu wengi. Na hii ilitokea kutokana na Msagali, yeah. Treni ikaanza kurudi nyuma, si ndio? Kwa sababu driver alishuka. Uendeshaji wa treni huko kuna driver afu kuna guard. Hao wote wanaweza kusimamisha treni. Sasa driver ameshuka akijua guard yupo. Guard kashuka akijua driver yupo. Alipo wameshuka wote, treni ikaanza kurudi nyuma. Kaanza kukimbilia sasa, kukimbilia. Lakini tungekuwa na signal system kama sasa hivi hizi, angeweza kuistop mtu akiwa Dar es Salaam. Yaani kishaiona kwamba train na nini, anaweza kuistop. Kwa ni kwa ajili ya safety. Kwa hiyo new technology ina enforce zaidi safety. Sio kitu ambacho kwa Tanzania tu, vitu wanavigundua na vileta kwa sababu vinatokea huko kwa wenzetu. Then wanafikiria namna ya kufanya kitu kama hiki kisitokee tena. Kwa maana ya safety itakuwa na safety level ya hali ya juu sana. Kuna XL 35. Sasa duniani au Afrika, labda nizungumzie Afrika. Sehemu kubwa ya train ziko XL kati ya 18 mpaka 25. Kwa nini 35? 35 train ina matairi mangapi? Manne.
Ukizidisha mara 4 maana yake ni kama 120. Ukitoa tare weight, uzito wa behewa ile. Kwa hiyo behewa moja inaweza likabeba mpaka tani 100. Treni yetu sasa hivi inaweza kubeba maximum tani 140. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ina uwezo mkubwa sana wa kubeba mzigo mzito, ambao ni jambo zuri by the way. Kuweza kwa itakuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini designing, ningetaka nipate maji kidogo. Designing tuliyofanya ni kwa sababu ya madini. Kwa hiyo is a mining railway. Sio reli ya kawaida. Ndio maana tumekuwa tunazungumzia nickel, tunazungumzia madini kwenda Kongo na Kabanga. Tuendelee. Sasa nafikiri vitu vingi hapa ndio kuvigusia. Gharama ya nini ya pesa ingetuzungumzia 16 trillion na mpaka sasa tumeshalipa kama mpaka Juni, end of June, 6.4 trillion. Kuna project sasa najua watu wengi wanakuwa na anxious, mnamaliza lini? Hii project is very complicated. So ni complex, so complicated, ni complex project. Na bahati mbaya katika taifa kama sisi, so unaweza kuna ile nyingine ambayo ilijengwa mwaka 70 na ngapi, tulijengewa na Wachina ile. Na walikuwa ni Wachina all over the place. Ukiangalia zile picha zile, baba wa taifa na Kaunda amezungukwa na Wachina wote. Sasa Tazara. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akija kwetu atazungukwa na Watanzania. Kwa hiyo kama nchi, kwa maana ya project kama sisi Watanzania tunafanya kubwa ni hii ya kwanza. Kwa watu wanaweza asijue ile compress yake. Ukiangalia hapo tunajenga almost karibu project nafikiri 5 kubwa. Yaani hata zenyewe tukiziacha tu ni miaka kadhaa. Tunajenga maana ya reli yenyewe, kwa sababu kuna watu wanajenga reli bila umeme, si ndio? Tunatengeneza fiber. Kwa hiyo itatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hiyo ni project by itself. Tuna catenary system. Tunaweka hizo nguzo za kwa ajili ya kupiki umeme. Hiyo ni project by itself. Tunajenga mfumo transmission line ambao tuna wenzetu wa TANESCO ambayo inajitegemea. Why? Kwa sababu tusingetaka kuingiliana na matumizi mengine. Ili itatusaidia sana sisi. Sio kwamba train bado imesimama simu. Kwa hii transmission line tumeconnect na main grid. Maana yake nini? Ili sisi tusipate umeme, ni nchi nzima haina umeme. Ambayo haiwezi kutokea. Yaani sisi tusipate umeme, nchi nzima haina umeme. Ni kitu ambacho is almost next to impossible. Lakini nitawaambia huko mbeleni kwamba treni zetu zina uwezo wa kwenda mpaka dakika 48 bila ya kufidi umeme wowote ule. Sasa ile dakika 48 kama nchi yote haina umeme, kwa hiyo itakaa almost saa nzima hakuna umeme. Haiwezekani scenario kama hiyo. Na inawezekana kwa wale ambao wanataka kuniuliza swali nikawa nimeshawajibu. Nimeshawajibu umeme huu huu tunaotegemea tu. Twende mbele. Nimeshazungumza tayari kwamba kuna hii phase namba 2 tumefikia wapi? Nafikiri tuendelee. Kuna reli kwa mfano nimezungumzia reli ya kutoka Liganga Mchuchuma, kutoka Mtwara Liganga Mchuchuma. Afu ambao feasibility study tumeshafanya. Na tuko kwenye mpango ya kutafuta. Tungependa zaidi kwenda kwenye PPP. Kwa sababu mizigo iko pale, kuna machimbo, kwa hiyo tunaifanyia kazi kwa hiyo. Lakini kuna reli nyingine ya kutoka Tanga, Moshi, Arusha, Musoma. Na ile reli inakuwa hivi ni sasa hivi ni muhimu zaidi kwa sababu ya bomba la mafuta. Kwa sababu mafuta wakishasafisha kule, watatoaje kule kuyarudisha kwa either kupeleka Kongo au kupeleka Rwanda au kupeleka Burundi. Either lijengwe bomba lingine au tutatumia reli, na most likely tutatumia reli.
Tuendelee. Sasa kuna mabehewa ambayo tumenunua. Ya kwanza kuna haya mabehewa, kuna vichwa viwili vya treni, mabehewa 30 ambayo tunategemea kwa mpaka mwezi huu mwishoni kimkataba tulivyokubaliana, tutaanza kupata phase ya kwanza ambayo ndio tunaitegemea sasa mwezi wa 9, kwa maana ya operation trial run. Sasa hivi wanafanya trial run kwa ajili ya wakandarasi. Wanatumia kile kichwa kile ambacho kilileta mjadala mkubwa sana. Wanaendelea vizuri. Nafikiri baadhi yenu mmeona kwamba treni ya umeme inapita. Na hii ilikuwa muhimu sana kwa sababu unajua testing tumeanza tangia mwaka jana, labda mwezi wa 10, itakuwa ni shock kwenu. Inawezekana tulikuwa tuzungumzi sana. Kwa sababu kama nilivyowaambia, training ni system. Kuna system za mawasiliano, kuna system za umeme, kuna structure. Lazima mfanye testing zote hizo. Kwa hiyo tangia mwaka jana mwezi wa 10 tulikuwa tunafanya testing kwenye system mbalimbali. Kwa sababu mnapoona treni inapita, kwetu ilikuwa ni jubilee kubwa, kwa sababu ikishapita treni maana yake unapumua. Kuna nchi ambazo wamemaliza kujenga, treni inakuja haipiti. Washa treni hamna, haiendi. Inapopita treni maana yake system ina confirm system zote zinafanya kazi. So ndio treni ina pick system zote zinafanya kazi. Kwa kwetu sisi ilikuwa ni sherehe kubwa mno. Hatukwenda public. Lakini ilikuwa ni jubilee kubwa sana kwamba treni imeweza kupita ya umeme. Ya diesel ilikuwa tunapitisha, kwa mmeona mara nyingi wanaitumia vile kwenye construction. Baadhi ya materials zile wanatumia kwa ajili ya construction. Lakini ya umeme maana yake ni system zetu zote zina confirm zinafanya kazi. Sio kama tumemaliza trial, kuna baadhi ya vitu vinaendelea. Na ujue tunaposema trial, testing and commissioning ni testing. Kwa kuna wakati mwingine unakuta vitu vingine inabidi virekebishwe, si ndivyo? Ingawa sasa watu wengine wanakuta kwamba hiki hakifanyi kazi inakuwa tena news kubwa sana. Hapana. Mkandarasi yuko anafanya kazi yake, kama kitu haiko vizuri maana yake yeye akija kutukabidhi sisi anatukabidhi kitu kizuri. Kwa hiyo tatizo lolote, kwa mfano transformer, unakuta hata transformer haifanyi kazi. Haitaki kuwa news, si ni testing. Itakuwa news kama mmeshakabidhiwa, halafu baadaye inakuja kuonekana kwamba transformer ni mbovu. Hii itakuwa ni shida nyingine hiyo. Lakini kama unafanyia testing wenyewe ni vya kwao. Kwa mfano transformer, ukiangalia system ya transformer zile tunazo kubwa nne kubwa. Na ninaposema kubwa ni kubwa kweli kweli. Naweza kukuta pengine TANESCO transformer kama hii inalisha hata mikoa mitatu minne. Sisi tunao sehemu moja tu kila baada ya kilomita 50. Lakini katikati pale kuna booster. Kwa sababu juu ya umeme ile transmission line inakuwa na umeme KV 250. Lakini sisi tunaohitaji kuja kuendesha pale ni 25 tu. Na ndio maana nataka kuambia kwa unajua wakati mwingine tunahitaji umeme mwingi, hatuhitaji umeme mwingi sana. Treni zetu zenyewe zinafua umeme. Sijui tunaelewana hapo? Treni zetu zenyewe zinafua umeme. Kwa hiyo unapowasha ile treni yenyewe inafua umeme wa kwake. Ndio maana tunahitaji umeme mkubwa sana kuendesha treni. Na ndio maana tunasema kwamba ni cheaper. Ni cheaper mara tatu zaidi. Kwa hiyo tuna mabehewa mengine 59. Hizi ni coaches. Kwa safari ndefu, kwa mfano mtu anatoka kutoka hapa mpaka Mwanza, atahitaji wengine pengine kulala, wengine kupumzika. Alafu of course kama masaa 7, lakini inahitaji kuwa very comfortable zaidi. Kwa zile long safari zile wanatumia zile coaches, passenger coaches. Lakini tuna treni za umeme ambazo zitakuwa zinavuta hizi coaches 17. Tutaongeza zaidi. Tuna EMU. EMU tutaonyesha baadaye zinavyoonekana 10, lakini jumla zinabewa 80. Kuna za mzigo 1430. Sasa mizigo itakuwa mizigo tofauti tofauti. Kuna covered kwa maana ambazo zinatumia loose cargo. Kuna containerized cargo, na dunia sasa hivi inaamua kwenye containerized cargo zaidi. Kuna zingine za kuchukua ng'ombe, mifugo. Sio ng'ombe tu, unaweza kukuta mifugo mingine.
Tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ziko za aina mbalimbali kulingana na kibiashara. Sasa kwa nini tunazungumzia mabehewa kwa 10,000? Kwa sababu vile vile tuna katika uendeshaji tutakuwa na open access huko mbeleni. Kwa maana private sector unaweza kuleta treni za kwao wakaweza kupitisha kwenye nini, lakini wakachajiwa, wakatakiwa kulipa kiasi fulani. Hiyo maana ya kwamba kwa sababu sasa unajua treni, miundombinu hii lazima inemeshe watu. Na ni kazi ya serikali ni kuweka miundombinu sahihi ili watu waweze kuitumia. Lakini na shirika lenu la serikali au la umma na lenyewe kama nilivyosema litakuwa kwenye biashara. Na hiyo inaweza ikawa ni nzuri sana vile vile kuushindani ule, na sisi katuamsha. Tusiwe kiserikali serikali tu, tunafikia kiserikali. Tuendelee. Hizi ni baadhi ya vitu kwa ukarabati kwa maana ya treni yetu ya zamani. Tumefanya ukarabati, kuna vitu vingine ambavyo tumetengenezwa, kuna mabehewa mengine ambayo tutapata nafikiri Oktoba. Ile kuna treni ile ambayo ina watu wa Kigoma. Kuna deluxe. Tunaleta mabehewa mengine kama hayo hayo. Kwa hiyo tunaongeza nguvu na lengo ni kwa sababu baada ya kufungua njia kwenda Arusha tumesensi upungufu wa mabehewa. Kwa hiyo tumeongeza ili kwamba kwa sababu ile treni ya kwenda Kigoma ikionekana imeenda Arusha, watu wa Kigoma wanasema treni yetu imeenda Arusha. Hatuna treni ya kwenda mahala fulani, lakini tunataka tuongeze mabehewa ili tuweze kuwahudumia wananchi wote. Hizo ni juhudi ambazo tunafanya kwa maana serikali inafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usafiri wa reli unakuwa ufanisi zaidi na unakuwa na tija. Najua kwa hapa tulipo mpaka sasa hivi sehemu kubwa ni ujenzi. Zungumzia standard gauge ni ujenzi. Huku tulikuwa tunakarabati njia, nafikiri phase ya kwanza tumemaliza mwaka jana mwezi wa 10. Sasa hiyo ndio price kwamba tukiachia miundombinu ikaharibika kwa muda mrefu, ndio gharama yake hiyo. Kwamba inatugharimu tena kuirudisha katika maisha yake. Na hapo tunazungumzia tumeenda mpaka Tabora, lakini pale katikati nafikiri Kilosa, Gurwe, kile kipande hatujakifanyia kazi. Tunataka kukifanyia kazi kwa phase ya pili. Lakini tunatakiwa tutoke Tabora kwenda Kigoma. Na kutoka Tabora kwenda Mwanza. Sasa mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini tunajenga huku tunakarabati. Tunahitaji hiyo reli kwa sababu ndio inayotupa connectivity ya nchi nzima. Mpaka hapo standard gauge itakapokuwa connected nchi nzima, tunaweza tukasema pengine hatuhitaji hii. Lakini kwa nchi zingine ni kitu cha kawaida sana ukuta kama wana standard gauge, wana meter gauge. Kwa mfano kama Australia wana standard gauge na wao wana cap gauge. No, wana meter gauge. Japani wana standard gauge, wana cap gauge kama ile ya Tazara. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. South Africa wana standard gauge, wana cap gauge. Kwa bado mnaweza kutegemea na mahitaji, bado mnaweza mkaziweka kwa pamoja. Twende. Sasa ni mafanikio ambayo kuanzia huko nyuma tuliona kama tuzungumze tu urejeshaji wa njia, ufunguaji wa njia Port Bell ambayo ilipotea karibu miaka 10. Sasa tunapeleka mafuta sasa hivi. Lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo tulikuwa haziwezi kuja kwetu kutokana na standard yetu ilikuwa very low, yani hakuna assurance. Ukiona kwa mfano kama World Food Program wanakuja kwenu, wale ujue kwamba kuna mabadiliko makubwa sana mmeyafanya. Sio taasisi. Tuna wafanya biashara wengi wakubwa, lakini tumeona tume set hawa kwa sababu hawa standard zao ziko juu sana. Hawezi kuja tu hivi kama hakuna mabadiliko. Na tunapeleka vyakula vyao DRC, South Sudan kwa ajili ya wakimbizi. Tuendelee. Nafikiri utumiaji wa Tayama, zamani tulikuwa tutumii Tayama, sasa hivi nafikiri unaweza ukaingia kwenye simu yako ukakata tiketi zetu. Ni mabadiliko makubwa kwa reli. Reli tulikuwa very conservative. Tuna vitiketi vyetu vile vidogo vile. Inawezekana vijana vijana hapo msijue, lakini mkurugenzi hapa anajua vile vigumu sana, watu ukikunja kigumu. Sasa zile tulikuwa tumeshikilia, lakini sasa hivi nafikiri unaweza ukaingia kwenye mtandao ukakata, ni mabadiliko kwenye taasisi. Unajua mataasisi haya very conservative, makubwa, yanahitaji kidogo juhudi kubwa, na sisi tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa juhudi kubwa Uwekezaji ambao unafanyika. Tuendelee. Nazungumzia rasilimali, tuendelee. Sasa nilikuwa nataka kabla sijamaliza, hata kwa upande wa mapato ukiangalia tulipoanza mwanzo, wakati mabadiliko makubwa serikali ilianza kuwekeza, tulikuwa tunafanya tani kwa maana reli yetu ya zamani tani 186,933, ambao tumeenda mpaka tani 400,000 mwaka jana Juni, mwaka huu Juni sasa 417,380, ambao ni ongezeko almost la asilimia 232. Kwa hiyo sio tu kwamba mabadiliko yanakuja, hiyo ndio maana yake kwamba kuna movement kubwa. Na hii nilikuwa nimewambia kwa sababu ukiangalia mpaka mwezi wa 10 tulikuwa bado tunafanya matengenezo. Lakini tunapofanya matengenezo kishaachia, naamini kwa mfano mwaka huu tunapoanza kuanzia Julai mpaka Juni, hii namba itabadilika. Tunaweza kwenda mpaka above ya half a million ton. Ambayo ukiangalia ukirudi nyuma pengine miaka karibu 20 iliyopita tulikuwa hatujawahi kunini. Na najua na mabadiliko yataendelea tu. Sasa itapokuja standard gauge ndio mzigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata kwenye mapato si haba, ndio maana unaona tuna suti kidogo. Tunapendeza kwaona pesa zinapatikana. Sio juhudi tu kama tunafanya majuhudi tu lakini pesa haipatikani. Hata upande wa revenue, sasa revenue unaweza ukashangaa kidogo. Before tulikuwa tuko land net yetu ilikuwa land bilioni 34, lakini tumeenda mpaka bilioni 40, 45, ambao ni ongezeko la asilimia 319. Sasa unaweza ukashangaa kule ni ongezeko la mizigo ni asilimia 232, lakini ongezeko la revenue imeenda mpaka asilimia 319. Tofauti yake ni kwamba kwa sababu kuna nani revenue pale. Ndio maana sio kushangaa mbona huku imeongezeka zaidi revenue kuliko huku. Kwa sababu kuna nani revenue, kwa maana tuna sehemu wapanga wa nini real estate yetu tunaitumia inaingiza income. Kuna watu ambao wamepanga zamani, na nafikiri kwa watu wa Dodoma mnaweza kujua pale watu walikuwa ilikuwa shamba la bibi, watu wanaingia tu. Sasa hivi watu wote wanalipa wale. Ukienda Arusha, ukienda Dar es Salaam, mikoani kote kule watu wanalipa maeneo yetu. Na tunataka tuya develop zaidi, especially kwa hapa Dodoma. Hapa Dodoma tutafanyia kitu kizuri sana. Najua mnaliona eneo liko wazi tu, lakini kuna kitu kimoja kizuri sana. Kitakapofikia mkurugenzi tutamuomba tuje tu project vitu vinavyofanyika pale. Tutafanya kitu ambacho kitabadilisha kabisa taswira ya jiji la Dodoma. Sasa hizi ni station ya Dar es Salaam, nafikiri mmeshaiona wengi, tuendelee. Control. Sasa hizi I wish kama mngekuwa pale, lakini kuna screens ambazo zina kila mmoja anakuwa na screen, lakini kuna big screen ambayo inaonyesha treni zote nchi nzima. Tutakapomaliza ujenzi wa reli ya mjini Dar es Salaam itakuwa integrated, kwa hiyo tuweze kuziona reli zote. Na Dodoma, by the way, nafikiri next week tutakuwa na presentation hapa kwa ajili ya feasibility study inayofanyika, wadau wote watakusanyika wafanye presentation reli ya Dodoma hapa. Tunafanya hivi study kwa sababu kabla watu hawaja wengi, ili ikatuletea kwamba tubomoe nyumba za watu wengi. Kwa hiyo tunataka reli ijulikane kabisa inapita wapi hapa Dodoma. Kuna mji kama Arusha, we think kwamba lazima kuwepo na reli, mji wa Mwanza na mji wa Mbeya. Twende. Hizi ni station zetu za katikati. Sasa station ya kwanza inspiration yake tuliokuja nayo ni Tanzanite. So ni madini ya Tanzania yanayopatikana tu. Station zetu za katikati ni vilemba vya wanawake au kilemba cha mwanamke. Sasa inawezekana usione vizuri, lakini that's ndio iko inspiration yetu ya kujenga hiyo. Unaona kwamba inaenda kama hivi. Na tulitengeneza uniform kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuwa na ma station makubwa sana katikati, itakuwa utumiaji wa pesa za serikali ambao sio sahihi. Kwa station za katikati zimekuwa very uniform, ukiacha station ya Kilosa. Kilosa tumeipendelea kidogo kwa sababu ya Mikumi. Kwa sababu kutoka kwenye station yetu pale ni kama kilomita 23 kuingia Mikumi. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba kutakuwepo na tourists wengi sana ambao wanaanza kupanda train kutoka Dar es Salaam wakashuka pale. Kutoka pale ni kama kilomita 23 tuko ndani ya Mikumi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia connectivity. Tuendelee. Hizo ni viaduct ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hizi ndio tulikuwa tunaleta Vituo vya kupoozea umeme. Kwa hiyo ukiwa na KV 220 unapoozwa mpaka 25. 25 ndio inaingia kwenye catenary zetu sasa kwa ajili ya uendeshaji. Kwa hatuchukui moja kwa moja. Hizo unazoziona kwa hizo zilizopita, hizo transmission line hizo. Hizo ni kwa ajili ya reli tu, haziingiliani na matumizi mengine yote. Kwa hiyo unaweza kuona uwekezaji ulivyo mkubwa kwa ulivyowekezwa. Tuende mbele tena. Kwa watu wa Kilosa na inawezekana ni daraja moja hapo ambalo litakuwa lina aina yake, kwa sababu tunatoka kwenye tunnel hapo tunapita chini ya mlima kwa kilomita 1. Alafu kisha toka pale inaingia kwenye mto. Au ambao mto unatusumbua sana huo. Kwa watu ambao watu wazima kidogo mnajua treni yetu ama maeneo ya Mpwapwa nini inasimama. Lakini sasa hiyo tu kujaribu kuhakikisha kwamba treni ya zamani inapita hapo chini hapo. Inafuata ule mto. Ni kwa sababu wakati wanajenga miaka 150 hawakuwa na hiyo na technology. Nafikiri hapo. Hawakuwa na technology hiyo ya kunini ya kuweza kuchoronga manini. Sasa sisi tunayo nini? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna reli yetu hii maana yake hatutakuwa na shida tena ya kwamba si mto Mkondo umejaa, watu hapa Dodoma hapa wanasimama, hatutakuwa na hiyo kitu. Tumepita milimani. Na sehemu ambayo tuweza tunakuwa na deep cut au tumechoronga, tumepita, tumefanya tunnels. Tuendelee. Sasa hizi ni station, hii station ya Mwanza. Mmoja kwa anasema sasa hii ni upendeleo bwana. Mbona afu na jina linafanana Masanja, si ndio? Lakini station ya Mwanza wajenzi wa kule ni wengine, contractor mwingine, na wajenzi wa kule ni contractor mwingine. Lakini station ya Mwanza inspiration yake kuna hii miti, unajua miti inapatikana wapi? Serengeti, eh? Alafu kuna angalau ziwa hilo. Alafu kuna mawe ya Mwanza. Ndio wametoa hii station. Itakuwa ni station moja nzuri sana. Tunao station ya Dodoma. Ya Dodoma na yenyewe ni hatari tu. Tutakuwa nayo. Okay, tuendelee. Okay, hivi ni vichwa vya hivi ni vichwa locomotives. Havina sura nzuri sana kama watu wanavyotaka, lakini ndio hivyo vichwa vya twende chini tena. Sasa hizi kuna watu wana confuse sana. Hizi ndio EMU. Muonekano wake, sura yake ni nzuri. Hebu twende kwa juu tena, turudi nyuma. Hivyo hizo ni locomotive. Sasa locomotive hazina sura nzuri sana, lakini zina nguvu kuliko hizo. Ndio tulizosema zinaweza kuvuta treni ya mabehewa 100. Tani 10,000. Sasa hiyo kitu lazima iwe na sura tofauti, eh. Yaani haiwezi, hiyo ni kazi kazi, eh. Sio mandonga, lakini hiyo kazi kazi. Kwa hiyo hata muonekano wake kitu ambacho inavuta tani 10,000 kwa nini? Haiwezi kuwa na sura nzuri sana. Ya, ziko lakini sasa hizi hapa zinaonekana nzuri. Nafikiri kuna wakati kuna debate kwenye nini. Bwana tuambie hizi muonekano wake mzuri, hizi zinaonekana si za nini? Ndio, kwa sababu hizo zina kazi kubwa. Kwa hizi hapa tutakuwa na mabehewa kwa sababu katikati kama 80. Hapo najua itatosha. Kwa maana ya tukianzia tutakapokuwa tutaona kwamba demand ni kubwa tutaongeza. Twende. Hivyo vichwa twende. Haya ndio, hizi ndio coaches ambao zitakuja. Hizi ambazo zote zimeshakuwa design, yani mnavyoziona zitakuja hivi hivi. Sio tena kama tumetengeneza picha, hiyo ndio design yenyewe. Na nafikiri zingine zinaanza kuingia mwezi wa 9 mwishoni. Hizi zitaingia mwezi wa 9 mwishoni na tutawaita waandishi wa habari. Twende tena. Hizi ndio zitakuja za awali. Nafikiri zilipigwa pigwa kelele sana. Oh, zinakuja TRC wanaleta sio za used. Lakini hizi zitakuwa na gorofa moja chini na gorofa zitakuwa na gorofa moja kwa maana kutakuwa na watu watakaa chini hapa na kuna wengine watakaa gorofani huko juu. Na zitakuwa na inawezekana ukazipenda zaidi kuliko hata zingine hizo za kawaida. Twende tena. Okay, sasa hizi ni za zamani. Sasa vichwa ambavyo kwa tunazungumzia matengenezo. Tunafanya refurbishment. By the way, unajua watu tunapozungumzia refurbishment hawaelewi, ndio maana walizungumza zungumza sana kwenye magazeti, yes, we used this nini. Refurbishment actually hata sasa hivi tunafanya. Vichwa vyetu vyote mnavyoviona vile tunatumia sehemu kubwa tunavyotumia kwenye line. Tunafanya refurbishment yake Morogoro. Nafikiri mmesha kusikia Morogoro kwamba vichwa vyetu vya zamani vile tunatoa kila kitu, injini mpya, bogies zile, kwa sababu injini bogies zitakuwa mpya, lakini house ile ya kuziweka vile vitu ndio inakuwa kuukuu.
Lakini kila kitu inakuwa mpya. Ndio maana nasema kwamba 85% is as good as new. Na unaipata maybe 50% ya price ya nini? Ya mpya. Na hata hii hapo wakati tunafanya decision hapo tulikuwa na decision tatu. Either tununue ready made kama ipo, au tulease. Kulease yani kwamba unaletewa used, unaitumia mpaka utakapopata zako mpya, halafu unamrudishia mwenyewe. Na unajua gharama zilikuwa kiasi gani? Almost 70% ya mpya, yani ya kununua used. Sasa is a decision you have to make kwamba utumie 70% ya gharama, uletewe na mtu umpe pesa, baada ya hapo urudishe upate zako mpya, au uchukue ile ambayo unaweza ikawa na 80% ukaitumia for the next 15 20 years. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi ambao kama nini kama taasisi lazima imefanya.
Na bado huyo wa kukodi anaweza kukuletea zilizotumika pia.
Atakuletea zilizotumika obvious. Hawezi kuletea mpya ya kukodi, atakuletea zilizotumika. Yeah. Kwa hiyo ni kwa watu wa Morogoro na imeshafikia kwenye karakana yetu. Tunafanya refurbishment hizi, kwa sio kitu kipya kwetu. Locomotive zetu maybe 60% ni refurbishment. Tuna refurbish. Language refurbishment kwa Kiswahili nini? Kukarabati au maboresho. Sasa ukarabati, maboresho, lakini hiyo tuna refurbish na tunatumia 50% ya gharama ya hizo, na inafanya kazi 100% ya ile mpya. Ni mambo ya teknolojia tu. Twende. Hizo ni mambo ya uboreshaji wa njia yetu ya zamani. Kuna sehemu ambazo ukarabati wa mabehewa yetu. Okay. Naona linapoingia jipya, lakini linapokuja unaweza kurudi nyuma kama lipo la zamani. Sawa, hujaonyesha la zamani, lakini basically linapoingia kwenye karakana zetu ikitoka is almost as good. Tunabadilisha hata hizi bogies, tunabadilisha zingine. Lakini inapokuja hii ya mabehewa tunafanya sisi wenyewe. Hakuna mkandarasi, tunafanya TRC. Mafundi wetu ndio wanafanya ukarabati kupitia karakana zetu. Endelee. Yeah. Almost na dakika 40 na sasa. Sasa hitimisho, nisingetaka nisome sana hapo. Kwa ujumla, kama nilivyosema, tulianza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu mkubwa. Unajua ujenzi wa reli kama nilivyosema unahitaji pesa nyingi sana. Na tricky part ni kwamba pesa nyingi, lakini lazima wanafunzi wapate pesa, si ndio? Waende shule. Afya, wakina mama, wakina baba lazima watibiwe. Barabara lazima zijengwe. Mbolea lazima itolewe. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba commitment kwenye project, kazi iendelee. Na kulikuwa na expectation kubwa kwamba watu ma project ya makubwa sasa itakuwaje? Na kama nilivyozungumza siku ile ni kwamba mwaka jana Mheshimiwa Rais alizungumza kwenye bunge, ilikuwa April nafikiri, kwamba kazi zote ambazo zitaendelea. Na sasa tunapozungumza, wakati anaingia vipande ambavyo tulikuwa tunajenga kwa viwili tu, nafikiri mnajua, cha kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro na Morogoro Makutupora. Na zenyewe ya kwanza ilikuwa asilimia kwenye 80 na ya pili ilikuwa kwenye asilimia 60 na sasa ya pili tunazungumzia asilimia tunaenda asilimia 90. Ya kwanza almost as good as 100%. Kwa hiyo sio swala kwamba unaanzisha vipande vipya. Kwanza za kwanza uende nazo, halafu uanzishe vipande vipya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Mheshimiwa Rais ni swala la kupongezwa sana kwamba alichokizungumza wakati ule, na yeye mwenyewe alisema wakati nazungumza hata mimi sijui itaendaje hii kitu. Nafikiri msikia siku ile tunaweka sign kipande cha 4. Lakini sasa tunapozungumza vipande vyote kutoka Dar es Salaam Mwanza vina wakandarasi. Lakini sio hiyo, kipande fezi ya pili na yenyewe tulishaanza tayari kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hizo juhudi. Na sisi kama watendaji tunahakikisha kwamba hatumwangushi. Of course huwezi kumwangusha, atakutumbua, si ndio? Swala la kumwangusha alipo. Kama uendi vizuri unajua kitakachofuatia.
Letu nyumbani kwetu tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, ziliko nyumbani kwetu tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali. Akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola. Tumeshaionja Tanzania ya leo, tumekula vya kwake, tumekunywa vya kwake. Tanzania ya jana ilitengenezwa na wajana, tumeifaidi leo kwa kazi waliofanya. Tuwatengeneze wale wajao waikute iko salama. Tanzania ya neema, Tanzania yangu, nakupenda, nakuombea. Oh, Mola akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola. Kinachoipa fahari nchi yetu sio pekee milima, mbuga na wanyama, bali mioyo inayoona fahari ya kuitwa Mtanzania mzalendo. Kinachoipa ukubwa nchi yetu si mipaka pekee wala wingi wa watu, ila ni moyo wa kukubali kufa kwa kupigania maslahi yake. Mola akulinde Tanzania yangu, yeah. Akulinde Mola, Mola akulinde, alinde watoto wako wote. Mola, Mola akutunze, yeah. Mola akutendee mema, akulinde nchi yangu. Mola, kumbuka damu na machozi ya waliotuwekea misingi, damu yao na machozi ikawe rutuba ya kusitawisha vizazi vijavyo. Ardhi yetu tuipandapo mbegu, ikatupe chakula cha kutosha, ikawakatae wanaotaka vurugu, ili nchi yetu idumu milele. Mola akulinde Tanzania yangu, oh, akulinde Mola akulinde, usipatwe na mabaya na magonjwa na ajali.